Kwamba ni ishara kuonesha kwamba ni wakati wa Youths with a Difference. Okay, dakika ni 5, mwendo ni wa saa 8 majira ya Afrika Mashariki. Upande wa pili naye mchungaji Pastor Steve Yunasi hapa studioni siku hii ya leo, ikiwa ni Saturday ya siku ya 20 katika mwezi wa sita. Mungu bado ni mwaminifu, nataka tujue mengi hasa kuhusiana na sisi vijana, maana this generation needs to know God more and more and more, eh? Habari ya mchungaji?
Safi sana ndio, Mungu ni mwema sana mpendwa msikilizaji, kama vile ambavyo Delvis anasema ni ukweli kwamba burden kuhusu mambo ambayo yanahusu vijana inaendelea kuwa mzito. The burden to reach out to young people and for God to intervene katika affairs za vijana katika generation yetu, it has never been as urgent, as burdensome as it is. Na ndio kwa sababu wakati Mungu anatupatia nafasi hata ya kuja katika studio hii, shauku ya mioyo yetu ni kwamba vijana pale nje watapata kurejea kwenye misingi ya neno la Mungu, kwa sababu kuna mambo mengi, kuna media influence, kuna pressure za ulimwengu huu, pressure za masomo, mambo pressure za kusucceed katika maisha, and sometimes katika hiyo ulabalu ya vitu mingi unaweza pata kwamba haujashika direction ya Mungu vizuri, na unapata kwamba pengine unajuta kwa nini we ni kijana, pengine unaharibu ujana wako and baadaye unakuwa na shida. Biblia inasema mkumbuke Mungu ungali kijana kabla hazijakuja siku za uzeeni ambazo unasema unajutia. Kwa hivyo hayo ndio malengo ya kipindi hiki. Biblia inasema katika Lamentation 3:27, it is good for a man to bear the yoke while they are young. Remember, katika huu ujana ndio unaweka msingi wa kila kitu kinachohusu maisha yako. Kwa hivyo kipindi hiki tunashukuru Mungu kwa umbali ametuleta na support yako na encouragement, ushuhuda ambazo tunazipata kutoka sehemu mbalimbali kwamba vipindi hivi vinawabariki, nasi tunamtukuza Mungu aliye hai kwa sababu ya neema hiyo. Tunashukuru pia kwa sababu ya platform ya Samaritan Radio 88.3 FM imekuwa mahali pazuri, imekuwa platform nzuri ya sisi pia kupata kufikia vijana na watu wengine na neno la Mungu. So we are so forever grateful for this station and for what God is doing through this station, hata kupitia kwa vipindi vingine na watumishi wengine ambao wanahudumu hapa. It is a blessing to our generation. Kwa hivyo karibu, kama unatupata kwa mara ya kwanza, naitwa Khamati Steven, kipindi kinaitwa Youth with a Difference, kanisa letu linaitwa Christ Evangelistic Church. Hapa Eshibinga tuko chini ya Bishop Dr. Kefa Sungo Kwemba, na tunashukuru Mungu kwa umbali ametuleta na kila anafanya. Kwa hivyo tunakukaribisha, nataka uambie wengine wafuate online platform zote za Samaritan na pia online platform zetu kama za FB na mahali ambapo tunapatikana, na uambie vijana kama uko na redio pale na kuna vijana mahali huko, just gather them, gather them for this one hour. Tell them that God wants to speak to them even through this program, through this station. Kwa hivyo alika wengine, ambia wengine kipindi wanachokipenda. Kama ni kupiga simu, piga simu, alert everybody that we are on and we are trusting God to be a blessing to you even in this afternoon. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakusifu. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wetu, unatujali, unahusika na katika kila details za maisha yetu. Sisi kukua kwetu hai ni kwa sababu ya neema yako. Tunapenda kazi yako maishani mwetu, tunapenda mwito wako katika maisha yetu na rehema zako ambazo zinafanyika mpya kila siku, na kwamba tumesimama leo si kwa sababu ya mambo mazuri tuliyoyatenda, ni kwa sababu ya msalaba wa Yesu na ni kwa sababu ya damu ya mwanakondoo ambayo inatutakasa kila wakati, ni kwa sababu ya rehema zako Bwana ambazo hazitupungukii kila wakati. Asante kwa kutupenda jinsi hiyo, asante kwa kutubariki na kuhusika katika kila kazi ya mikono yetu wiki nzima, katika masomo, katika biashara, katika shughuli zetu. Haujatuacha, umetubariki, umetupatia vyakula, umetuponya magonjwa, umetutetea kinyume na hatari tunazojua na hata zile ambazo hatujui. Kwa hivyo Bwana, sisi kukua hivi, we are a sum total of the blessing and the favor of God, only what you alone can do. Asante kwa sababu ya adhuhuri ya leo, asante kwa watumishi wako, asante kwa wapendwa kila mahali. Tunapoenda kushiriki neno hili, tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi, nena nasi na Bwana, jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen, amen.
Basi assignment yetu ya adhuhuri ya leo inaanzia pale Ephesians chapter 6, Ephesians chapter 6 verse 1 to 3. Nataka kushukuru Mungu kwa Dio kwa sababu ya introduction ya huo wimbo, kwa sababu inaenda sambamba kabisa na kile ambacho tunataka kusema. Ephesians chapter number 6 reading from verse 1 to 3.
Naam, Biblia inasema pale katika kitabu cha Efeso sura ya 6 kutoka mstari wa kwanza, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Yes, sir.
Waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Kisha 3 inasema upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise, that it may go well with you and that thou mayest live long on the earth. Rafiki yangu, ujumbe wa adhuhuri ya leo ni the first commandment for a youth. The first commandment for a youth. Amri ya kwanza kwake kijana. Wakati ulizaliwa, the first people uliinteract na wao ni wazazi wako. Hao ndio Mungu alitumia kukupa uhai. Wanaweza kuwa leo ni guardians, wanaweza kuwa ni biological parents, but really as a child, the first people you interact with are your parents. Na nataka uelewe kwamba Mungu hafanyi makosa. Akiangalia destiny yako, akikuumba na kutengeneza nini utafanya maishani, alijua ni channel gani katikati ya binadamu ambaye ataitumia. Kwa hivyo si makosa kwamba ulizaliwa na hao wazazi uliozaliwa nao. Nataka nianze hapo, kwa sababu hata mimi zamani nilikuwa ninafikiria tofauti, kwamba pengine Mungu angenifanya nizaliwe kwa jamii tofauti, pengine ningezaliwa kwa jamii ingine. But with the time you realize God does not make mistakes. Mungu hafanyi makosa. Ulipozaliwa pale ndipo ambapo destiny yako ipo, na Mungu alifanya pre-arrangement, alifanya predestination kuhusiana na hatima yako kupitia hao wazazi. That should make you understand that they are very, very important katika maisha yako, regardless of their age, regardless ya social status, regardless ya utajiri na mali walio nayo, regardless ya masomo na viwango vya masomo walivyo navyo. Those are your parents. Let it be established in your heart kwamba hao ndio wazazi wako, na kwa sababu hiyo Mungu amekupa amri ya kwanza wewe kuhusiana na wao. Ameamua kwamba utazaliwa pale, alijua kwamba utazaliwa pale. Wako na jukumu juu yako, na wewe pia uko na jukumu. Parents are under pressure to do something for you. Parents are under obligation kuhakikisha unaenda shule, kuhakikisha unapata vyakula, kuhakikisha ukiwa mgonjwa unatibiwa. Wazazi wako na jukumu. In fact, parents are more under pressure than you. Kijana, nataka uelewe. Saa zingine naona vijana wananiambia, "Pastor, ati mwalimu, niko na stress." Vijana wangu wa shule saa zingine wanakuambia, "Niko na stress, niko na stress." Unawauliza stress gani? Ni stress za vitu ambazo hazina maana sana, ni stress ya vitu ambavyo si burden sana, ni stress ya vitu ambavyo si lazima wakuwe navyo, but they are being stressed. I'm telling you, your parents have more stress. There are more things to stress them than you, and that is why you must understand and give them an ample time ya wao kukuelekeza katika maisha haya. Rafiki yangu, nataka uelewe from the beginning kwamba Mungu alitaka uzaliwe na hawa wazazi. Namba 2, kwamba hawa wazazi wanajukumika sana kwa sababu ya hatima yako. Namba 3, hakuna watu wanakupenda kama wazazi wako. I will say that again. Nobody loves you as much as your father or mother or your guardian who is responsible for you. Haijalishi nani mwingine atakwambia njiani ninakupenda. Haijalishi utapata mtu gani mwingine katika maisha ambaye atakupenda. I am telling you the truth. Wazazi wako ndio wanakupenda na ile ya dhati. Not because of what they can get from you, not because of anything you have done. By virtue of you being their children, Hiyo peke yake wanakupenda sana. Na ndio kwa sababu you must understand the position ile wanaongelea. Ukiona wanaongea, elewa they are talking from a position of love. They are talking from a position of a responsibility bestowed upon them by God. Mungu amewapa jukumu. Kwa hivyo wanapofanya chochote wanachofanya kwako wewe kama mtoto, understand it is out of responsibility. It is out of love. It is out of divine order ambayo Mungu ameiweka. Kijana, understand the first commandment for you as a young person, it is about obey or honor your father and mother. Sikia, ndio nataka urudie Ephesians chapter 6 verse 1. Najua ni memory verse, lakini inasemwa tu saa ingine memory verse kama kwa Sunday school tu. Inasemwa tu memory verse na imekuwa kama memory verse. It is spoken every time until katika kuongea ni kana kwamba watu wameipata, kumbe it has been forgotten. It is a first commandment that this generation has forgotten. Rafiki yangu, listen to Ephesians chapter 6 verse 1. Hebu isikie, ni kama hujawahi isikia tena. Hata kama umewahi isema kama memory verse siku ya Malako, siku ya Malako kwa kanisa, nataka uisikie kana kwamba hujawahi isikia tena. Yes sir.
Anasema pale katika Efeso 6:1, enyi watoto watini wazazi wenu katika Bwana,
Yes sir. Children, obey your parents in the Lord.
maana hii ndiyo haki.
For this is right. Manake akisema for this is right ni kusema that is order. That is God's order. Huo ndio mpangilio wa Mungu. Nisikize kijana, huo ndio mpango wa Mungu. There is no other order. In fact, when you don't obey your parents, you are out of order. Kama ungekuwa kwa bunge, inatakana ufukuzwe because you are out of order. Mr. Speaker, inatakana akutoe kwa sababu you are out of order. Kwa sababu gani? Order ni kwamba obey your parents in the Lord. That is the order of God. Excuse me, no generation can change this. Believe you me, hata viwango vya masomo vikibadilika, hata maendeleo ya kiteknolojia, hata maendeleo ya IT ikiendelea namna gani, nobody can change this order. Nobody can change this procedure. Nobody can change these protocols. The protocol of God is that children, obey your parents in the Lord. Kwa sababu anytime God's order is interfered with, then something wrong will happen. Kila wakati order ya Mungu ikikuwa interfered, ikikuwa violated, something wrong will happen. Na ndio sababu wewe kama kijana understand. Sijui kama unaelewa kwa nini wakati unaolewa mahali na unakosa kupika ugali vizuri, unatumwanga uende kwenu. Wanasema urudi kwenu. Why are they saying? Mbona walimu kwa shule tumeanza kusema kwamba watoto waende wafundishwe tabia nyumbani, wapelekwe kwa after mwakae na wazazi wawafundishe obedience. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu nyumbani, pale nyumbani wale wazazi ndio walimu wa kwanza. That is the first school. Academy ya kwanza unahudhuria wakati unakuja kwa dunia hii. Shule ya kwanza, university ya kwanza ambayo unahudhuria wakati unakuja kwa ulimwengu huu ni nyumbani. And that's why if you learn it right, if you get it right from home, you get it right at the university, you get it right at the place of employment, you get it right home, you get it right everywhere. Ndio unasikia watu wanasema wazazi waende wafundishe watoto. Watu wanaambiwa msichana anatumwa, enda uambie mama yako akufundishe kupika ugali. Kijana anaambiwa kwamba wakati utakuwa uko prepared kuoa ndio msichana wetu atarudi. Wazazi wako wakufundishe. Why? They know that that is the school. That is the first ecosystem of learning. That is the first environment where you learn. And how do you learn? You learn from a spirit of obedience. Obedience. Watiini wazazi wenu katika Bwana. That is the order. Huo ndio mpangilio wa Mungu. No generation can change it. Iwe wazungu, iwe Wahindi, iwe Waafrika, when the order is interfered with by any human beings from any region or any social group, something wrong will happen. The cry in our generation today, vitu ambavyo tunaona vinatendeka leo, they could have be avoided, vingeshughulikiwa vizuri sana kama tungeelewa kutoka home, kama tungeelewa kutoka nyumbani. What are we supposed to do? Obedience ya kwanza unajifunza nyumbani, kusikia sauti ya mtu ambaye kwamba akikwambia fanya hii unafanya, unajifunza nyumbani. That's where you learn obedience. That's where you learn to do what you have been told to do. That's where you learn to obey instruction. Hapo nyumbani. Watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana. Sikia verse 2. Kwa nini nimeita the first commandment for a young person?
Ehe, mstari.
Iko verse 2. Honor your father and mother, which is the first commandment with promise.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii ndiyo ama amri hii ndiyo amri ya kwanza
Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
yenye ahadi.
Ati amri zingine hazina ahadi. Amri zingine no promise has been attached. But this one, as a young person, kijana sikia, don't take this lightly. Don't assume you know this. It should be practical in your life. Kwamba ni ahadi, ndio amri ya kwanza iliyo na ahadi, na ninapenda ahadi zenyewe. Verse 3, ndio verse 3. Ahadi ziko mbili, my friend. Ziko ahadi mbili. Hii ni amri ya kwanza kwako wewe na iko na ahadi mbili. There are two promises attached to honoring or obeying our parents. Yes sir.
Katika mstari wa 3, ya kwanza, upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. I love that. So that it may be well with you. Number 2, that you may live long on the earth. Ahadi ziko mbili, mtu wangu. It is yours for the taking. Ni kanuni. When you obey, the other two will be automatic. Wakati unatii wazazi, you don't need to struggle to live well. Anasema mtakaa vizuri. It means it will be well with you. It will be well with you inamaanisha kwamba maisha yako yatakuwa sawa. Isaiah 1:19 inasema if you are willing and obedient, you will eat the good of the land. Ndio hiyo ni kusema kwamba si ati utaishi maisha marefu ukiteseka. Utaishi maisha marefu lakini utaishi vizuri. You will eat the good of the land. You will eat the good of the land. Hiyo ni agano la Mungu. Hiyo ni promise ya Mungu. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu amekuwekea kwamba wewe na mimi tukitii wazazi wetu, wow, it will be well with you. Ukienda Kisumu, it will be well with you. Ukienda Masinde Muliro University, it will be well with you. Ni kanuni haibadiliki. Ukifanya biashara, it will be well with you. Why? Umekuwa obedient to God's order. Umefuata protocol. Umefuata order ambayo Mungu ameiweka. It will be well with you. That means things will work. Hiyo inanifanya nifikirie kwamba anytime things are not working for me, I should trace that challenge. I should also check out kwamba niko na shida na wazazi wangu. Because if everything is not going well, nikienda Nairobi shida, nikienda Loitoktok shida, nikipata hata visa ya kwenda Marekani, hata Marekani ninatesekea huko. I must trace this and say, am I having a problem with my parents? Am I having a problem with my guardians? What could be the issue? Things are not going well with me. Lazima niangalie. Alafu inasema kwamba you will live long. Ahadi ni mbili. Maisha yako itakuwa bora. Na ya pili ni kwamba you will live long. Hiyo inaniambiaje rafiki yangu? Inaniambia kwamba story ya premature death haiko. One of the deliverance strategies ambazo zitakusaidia ili kwamba ushinde premature death ni kukosa kusumbua nyumbani. It is simple. Gary huwa ananifurahisha sana. Huwa tukienda na yeye kwa shule namwambianga yeye ni mwalimu wa maths business. Huwa namwambia kwamba hebu nipatie kinyume cha hii. Ati honor your father and mother, you will live long. Sasa huwa namwambia aniambie kwa Kiswahili, na kwa sababu yeye ni mwalimu wa maths na business, yeye anawekanga tu shortcut. Biblia inasema honor your father and mother, live long. Yeye ananiambia tu kwa Kiswahili kwamba sumbua wazazi nyumbani, kufa haraka haraka, kufa mapema. That is it. Na ni ukweli kwamba kama Mungu mwenyewe amesema kwamba nikitii wazazi wangu nitaishi miaka mingi. That means if I rebel, if I am disobedient, nikisumbua nyumbani, ninaita premature death. Ninaita kifo cha mapema. Ninajiweka katika jeopardy kwamba maisha yangu hayatasonga sana kwa sababu kanuni imeharibiwa, kanuni imekiukwa, kanuni imekuwa violated. Don't take lightly. Your obedience to your parents has two things tagged to it. One, it will be well with you. Two, you will live long. And you will not just live long, you will live long well. Proverbs 20:20. Ndio tusomeko to Proverbs 20:20. Any dishonor or mockery to your parents is very dangerous. Sikia hatari ambazo zinapata watu ambao kando na kukufa mapema kama vile Pastor Gary will tell you. Proverbs 20:20 pia inasema kitu. Wale ambao ni wasumbufu hawatakufa mapema tu, kuna hatari zingine pia. Proverbs 20:20, sir.
Mithali 20:20.
Yes sir.
Amlaanie babaye au mamaye.
Amlaanie babaye au mamaye. Napenda ile wamerudia, kwa sababu ndio kuna watu wengine wanaoheshimu baba na wanaacha mama, na wengine wanaheshimu mama wanaacha baba. The Bible is very clear. When you are talking about parents here, we are talking about both of them. Wote. Aha. Naam.
Anasema amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu.
Taa yake itazimika katika giza kuu. Hebu sikia hiyo, kwamba sasa ndio wakati unahitaji taa. Sasa ndio wakati ambapo blackout iko, wakati ambapo mambo yanahitaji nuru. Sasa ndio wakati taa yako inazima. That means kwamba nikikosa kutii wazazi wangu, nitakaa kana kwamba ninaenda vizuri tu. But when I will need help so much, at my point of desperation, I'll be frustrated. Utakuwa frustrated. Wakati ambapo unahitaji msaada sana, msaada utakuondokea. Wakati ambapo utakaribia kupata kitu, hiyo ndio wakati utakosa. Kwa sababu gani? Unalaani wazazi wako. Kwa sababu gani? Unakosa kuwatii. Kwa sababu gani? Hauoni kama ni wa maana kwako. The law of God will follow you. Hata ukijificha, ukiwahepa, uende ukae Ukwala, ukiwahepa uende ukae Mombasa, hiyo kitu bado inakufuata. Wakati ambapo umepata tu kazi, uko karibu kupata mshahara wa kwanza, something happens to you. Taa yako inazimwa wakati wa giza. Taa ikizimwa wakati wa giza, very painful, very frustrating. Kwa sababu gani? Relationship na wazazi wako. Listen to Proverbs 19:26. Proverbs 19:26. Mithali 19:26. Rafiki yangu, I believe this is not for young people alone. You would be surprised, even this thing is for me. Haya, kwa sababu sisi wote ni watoto wa wazazi fulani. Yes sir.
Anasema katika kitabu cha Mithali sura ya 19 mstari wa 26, apotezaye mali za babaye na kumfukuza mamaye ni mwana aibishaye na kuleta lawama.
Rudia tena.
Anasema apotezaye mali za babaye na kumfukuza mamaye ni mwana aibishaye na kuleta lawama.
Translation ya Kiingereza inasema, he who does violence to his father and chases away his mother is a son who causes shame and brings reproach. Message Bible inasema, kids who lash out against their parents, they talk back, they lash out, they are an embarrassment and a disgrace. Sijui ati how they are, watoto wa aina hiyo ni embarrassment. He that wastes his father, he who robs, ingine inasema he who robs his father and drives away out his mother is a son who brings shame and disgrace. Ombi la moyo wangu kijana ni kwamba hautakuwa kijana ambao unaleta aibu nyumbani. Hautakuwa kijana ambaye unaleta embarrassment kwa wazazi wako. Na kijana wa namna hiyo anakuwaje? Ana mistreat. Translation nyingine inasema he who mistreats. Ndio, nafikiri umeona kuna hata wazazi watoto ambao wanatisha wazazi wao, wanawapiga kwa sababu pengine wamezeeka. They chase them away. My friend, unapanda mbegu. This thing is a cycle. Wagalatia 6:7 inasema apandacho mtu atavuna. If you chase away your children, your father and mother, ukikuwa rebellious kwao, ukiwasumbua, ukiwagombanisha, ukiwapiga na kuwatesa, hata na wewe pia God will ensure that your own will also deal with you. Kwa sababu gani? You are a source of embarrassment, you are a source of disgrace. Rafiki yangu, ni vibaya tu, ni vibaya. Your parents may not be as strong as you are. Don't mistreat them. Usiwatese, usiwasumbue, kwa sababu hiyo ni chanzo cha kuleta embarrassment katika maisha yako na hata katika community. Nafikiri ni Jacob ambaye aliteta wakati mmoja ambapo watoto wake walienda kutesa jamii ya jirani baada ya mtoto wao kubakwa.
Waliwaua.
Waliwaua kabisa. Ya. Na Jacob unaona analia, anasema watoto wangu mmenifanya nanukia vibaya, mmenifanya uvundo kati ya watu. Yaani maana yake ni kusema kwamba wakati ninafanya kitu kibaya ina embarrass babangu, ina embarrass wazazi wangu. Ninafanya wazazi wangu hata hawezi heshimiwa, wanakuwa uvundo kwa jamii. Akiinua mkono hata kwa baraza ya chief kusema kitu, watu wanamwambia nyamaza, watoto wako waliua watu, nyamaza, watoto wako ni washerati, nyamaza, watoto wako ni walevu, umeshindwa boma yako, sasa ndio unakuja kuzungumza hapa. Rafiki yangu, it becomes very hard for parents to live among others very well when the children are a problem. Jacob akasema mmenifanya uvundo, mmenifanya ninukie vibaya.
machoni pa majirani zangu. Don't be a child who brings embarrassment. Number one, how do we honor? Najua kuna mtu anauliza, "Pastor, now that wazazi wangu ni wa muhimu namna hiyo, now that kwamba nimegundua kwamba ninafaa kuwasikia, nafaa kuwashirikisha katika mambo yangu vizuri. Now that nimegundua kwamba itakuwa heri na mimi na nitaishi miaka mingi, what am I supposed to do? Proverbs 23 verse 22. Proverbs 23 verse 22.
Naam. Mithali 23:22 sema, msikilize baba yako aliyekuzaa,
Sikiliza baba yako aliyekuzaa,
wala usimdharau mama yako akiwa mzee.
usidharau mamako wakati amezeeka. Hearken unto thy father that begat thee, and despise not thy mother when she is old. Rafiki yangu, how do I obey my parents? How do I honor? Ninawaheshimu namna gani? Kwa kuwatii, kwa kuwasikiliza na kutii maagizo yao. Nitasema tena, sikiliza hao na utii maagizo ambayo wanakupea. I will repeat. The first way to honor your parents, the first way to honor this first commandment, listen to them and obey their instructions. Kumbuka wao Mungu amewapatia jukumu. Mungu amewaambia katika Proverbs 22:6 kwamba train up your child the way he should go and when they are old they will not depart. Kwa hivyo mzazi ako na kazi ya kukutrain na wewe uko na kazi ya kuwa teachable na kukuwa available kuonyeshwa njia na kuwa mtiifu, kwa sababu yeye anajukumika kukutrain katika namna ambavyo utakuwa in future, na wewe unafaa ufundishike, unafaa uwe mwanafunzi, uwe mtoto ambaye unasikiliza maagizo yao. Listen to them, listen to them, don't talk back. Watoto wengine wazazi wanaongea, mzazi anakupea instruction and you are talking back, unaongea, unamjibu, eh? And you think it will just be as easy. Wewe unaona kwamba kwa sababu umeendako shule kidogo na kuua juu valence ya sodium, wewe umeendako shule kidogo, wavulana wameanza kusimamisha hapa junction. Sasa unaanza kuona kwamba hata nyumbani wakicheza na mimi naweza ishi popote. You are joking. You are joking. Ukishindikana kwenu, nobody will own you. If you are disowned from home, nobody will own you. Believe you me, listen to your mother, listen to your father, listen to your grandpa. Kuhua akiongea, sikiliza yeye. Kuna kitu kuhua najua ambayo wewe hujui. Kunayo hekima tu ambayo inatokana na miaka. There is only a wisdom that comes by age. However knowledgeable you are, unaweza kuwa wewe ni second year, unaweza kuwa wewe umequalify university, but there is something your mother understands about this life that you don't know anything about. There are struggles ambazo utang'ang'ana kama kijana, na kuna ushauri ambao utatafuta tafuta tafuta, na mama tu anakupea sentence moja, one sentence inakudeliver kutoka kwa mkono wa rapist. One sentence, one direction inakuepusha na investment ambayo ingepoteza pesa yako. One sentence, one advice ambayo itakutoa kwa mikono ya simba ambao wanakaa kama binadamu. One sentence, listen to them. Sikiliza hao wazee, they are not wasting your time. Excuse me, hawa vijana, sikiliza hawa wazee, they are not wasting your time. Hata kama mtaongea naye 30 minutes, invest the 30 minutes in listening na uone kwamba huyu mzee anasema hivi kwa nini, huyu mama kwa nini ananiongelesha hivi, kwa nini? If you listen and obey, you are safe. If you listen and obey, you are safe, you are secured. Your destiny is secured because you are a good listener. And after you listen, you obey. Siongei kuhusu hii kusikiliza ingine, alafu unatoka unaenda unafanya mambo yako. Nimesikia vijana wanaongeleshwa, anapewa ushauri na mama, baba anamuongelesha, alafu kisichana kinatoka hapo kinasema ati shosh naye ananikalisha chini, ananiongelesha. Watawachana na sisi bwana, miaka yao iliisha. Ngoja! You are joking. Mzazi anakuongelesha taking 1 hour, anachukua 1 hour anakuongelesha, alafu unapuuza hizo story. Unaenda kuambia vijana wenzako kwamba ati na madhe amenisomea, na madhe amenisomea, atawacha. My friend, you are joking. Life will teach you a lesson without that. Na utakumbuka mambo ya huyo madhe na hata kuweko.
Nilisikia mshindi akisema kwamba saa zingine wazazi wakiwa hai tunawadharau, na wakishakufa ndio tunachukua picha tunasema, bana mama wanje bana waholorie. Sasa unajua mama hayuko bwana, hayuko, hayuko. Unatamani akuweko akwambie kitu, hayuko. Life imekupiga, nobody loves you like your parents, they are not there. People of the world have hit you hard. Mpaka unatamani madhe angekuwa, shosha angekuwa, ai kuka angekuwa. My friend, listen to them. They are there at such a time as this. Huwa nimesema kwamba you don't know what you have until you don't have them. When you have your mother and your father there, you are imagining that there are a problem. Wait until they are not there. Wait, wait, wait until you land in wrong hands. Ndio unagundua, ai, na huyo madhe, huyo baba alikuwa mtu. My friend, listen to them and obey them. Ninaangalia bado ninafanya utafiti na nimeangalia kwa Biblia nikapata kwa uchache ambao nimefanya utafiti, watoto ambao walikuwa watiifu kwa wazazi wao walirise mbaya sana. Watoto ambao walikuwa wanasikiliza wazazi, hata kama walikuwa 12 na mtoto mmoja kama Joseph atoke. Joseph, wakati hawa kina Ruben wanalala na mpango wa kando ya baba yao, wana misbehave wakienda kuchunga ng'ombe, na Joseph ndiye anakuja kusema, no wonder Joseph became their president. No wonder Joseph became their leader. Why? Alisikiliza baba, alisikiliza mama, alikuwa mtiifu. You rise up when you are obedient. You become better than your siblings. There is something that happens to siblings who are obedient. Hata kama ni wasichana ama wavulana, unapataka kuna kitu unique na huyo mtoto. Kwa nini? Hata kama hakuwa na grade mzuri sana kwa class, kuna kitu tu mzuri inaendanga na yeye, kwa sababu anatii wazazi, kwa sababu in the heart of the father and mother, huyu mtoto ako hapo. Ndio huwa nimesema kwamba saa zingine watoto wanatuambia nyumbani ati oh, fulani anapendwa, fulani anapendwa. Na mai, si mambo na kupendwa, inategemea what you do. Nikikuwa na watoto wale niko nao, there is always automatic, there will be an automatic inclination of the child who hears me. Obviously, it is a law. I don't know how it works. Na ukweli ni kwamba si ati wazazi wanapendelea watoto. It is just a natural law ambayo unapata kwamba mzazi ambaye unapata hata watoto wako pale watano, sita, saba, lakini unasikiaga kila wakati mzazi anaita jina ya mwingine. Na mai, na mai, na ni watoto wako sita. Na mai ndio jina inakuja kwa mdomo rahisi. It tells you that there is something about Namai and the mother.
Ama jamii, unasikia mama na mai.
Eh?
Ama jamii unasikia inasema mama na mai.
Hawataki kuja. What is it? Ni nini hiyo? Watoto mwenyewe unajiweka kwa bracket. Unajiweka. Na saa zingine na kwa sababu DNA ya mtoto ya mzazi iko ndani ya mtoto. Unapata kwamba hata kama mzazi hawezi kukudisown kama mtoto. But you see, ni vile tu kwamba sasa wewe ni mtoto wake na hakuna vile angefanya. But the reality is that we have children and we have beloved children. Even God in heaven has a beloved son. This is my beloved son. He didn't talk about the devil. Hakusema shetani, all were sons. Jesus was a son because he was created by, the devil also was a son created. But Jesus was a beloved son in whom I'm well pleased. Ni nini ilichora mpaka? He learned obedience. He learned obedience by what he suffered. He agreed to do what the Father wanted to do. The devil was rebellious. The devil wanted to do the opposite of the Father. The devil wanted to oppose and rebel against authority. Mungu hajai sema kwamba alipenda huyo. He says, this is my beloved son, Jesus, the Son of the living God, the one who loved the Father. Mwenyewe anasema kwamba I am loved by the Father because I do what he tells me. And he demonstrated that example hata akiwa kwa ulimwengu. Unamuona wakati wanaenda hekaluni akiwa 12 years. He was obedient. He was teaching us. Alikuwa anatuwekea blueprint ya namna mtoto itakana jieneze. 12 years hasukumwi kwenda Sunday school. Watoto wengi leo mpaka mzazi akae ngumu ndio mtoto aende kwa kanisa. Wengine hata na unaonaga kwa kanisa wanakuja kwa kanisa na wanahepa wakati ibada ya nini sasa unashangaa utakuwaje mzuri. Wengine tunahepa sema kwamba kwa nini kwa kanisa tunakaziwa sana bwana. Wengine wazazi wao wanapenda Mungu sana and some of them are even pastors' children. But they just feel like wacha tujaribu huko kwingine. The reality is that utajaribu huko kwingine and the enemy will hit you hard. The enemy who hates your father because your father deals with the devils, he will come back to attack you if you are vulnerable in his environment. Young people, don't gamble with your life. Obey your father and mother. Obey them, listen to them. Watoto wote waliowatii wazazi wao, my friend, they went far.
Joseph alienda mbali kwa sababu alikuwa mtiifu. Jesus our Lord, our perfect example, alikuwa mtiifu. Kwa nini? Kwa sababu alijua na alidhihirisha kwamba tunapotii wazazi wetu, there is something that happens in the event of doing what is right. Na utapata watoto ambao walisumbua walikuwa na shida. Ruben, Ruben, ai Ruben. Una despise mpaka baba yako, mpaka unalala kwa kitanda yake. Ruben, you are my firstborn. You will be turbulent like waters. You will never prosper. Watoto ambao walisumbua. Samson hangekufa na maadui. Samson anaenda, wazazi wake wako na yeye, wanamwambia kwamba si ungeoa huku. Samson amekazana, anasema no, this one pleases me. Wazazi wanamwambia kwani hakunako wasichana kwa familia yetu, hakunako wasichana kwa kanisa, hakunako wasichana walioamini. Nasema no, hata nikienda kwa mataifa, rafiki yangu, and especially those of us who have grown in church, don't gamble with your life. Adui ni mjanja, atakupeleka huko na siku ya kwanza unakutana na mtu wa gonorrhea na syphilis. Siku ya pili unakutana na mwingine because you have gone to a space wherein you are not supposed. There is an altar of which people of God are not supposed to eat. Listen. Samson, sikiliza. Anaenda mpaka kwa Wafilisti, anaenda kuoa kwa Wafilisti, anaenda kufanya vitu ambavyo baadaye vinamletea shida. Children who obey their parents and listen to their parents, they go very far. Believe you me. Inaweza kaa kama kwamba wewe ni mpole sana, inaweza kaa kana kwamba wewe umeslack sana, unasikiliza wazazi wako. Hata vijana wengine wanaweza kukukejeli, wanaweza sema huyu ameogopeshwa na mama yake, anaogopeshwa na shosh. But I'm telling you, you are safeguarding yourself. Unajipatia usalama. Number one, listen to them and obey them. Na wakati mwingine wanakukemea, wakati mwingine wanakudiscipline. Accept that because it is out of love. Yeyote ambayo baba anampenda, anampea nidhamu. Don't take correction kana kwamba kuna wengine wakirekebishwa wanakataa kula, wakirekebishwa wanang'anya nyumbani, wakirekebishwa wanaanza kuona ni kama wanachukiwa, wakirekebishwa wanaanza kutupa maneno. Accept the discipline. Hao watu wanakupenda. Ndio sijui kama ushagundua kwamba vile baba yako anaweza kupiga sio vile ambavyo polisi aliye na tear gas anaweza kupiga.
Tofauti.
Ule wa tear gas.
Au ule la kujali.
Ajali kwa sababu lakini mzazi anakuweka tata with the love of a father or a love of a mother, akijua kwamba huyu ni mtoto wangu, namuonyesha njia. If you are a wise child, you will accept correction. Hautaona ni kama unaonewa, hautaona ni kama unadhulumiwa, hautaona kwamba ni ubaya. These people are shaping your direction. Rafiki yangu, usiseme kwamba mamangu ni mkali. Oh, sijui mimi hata sielewangi shoshi. Shoshi ni mkali. Rafiki yangu, they are helping you. One day you will appreciate the fact that they were hard on you because they knew what you didn't know. Number two, forgive them. They are human beings. Wazazi hawako perfect. So one way of honoring them is to understand that they are human beings. Pengine wengine hawajafanya vitu vile ulivyotarajia. Pengine wengine wamekuwa absentee fathers. Wengine hawakukujali. Wengine walikuzaa mahali wakatoka wakaenda kwingine. Na umekaa na uchungu. You have suffered because of their mistakes. I want you to understand that parents are also humans. They may not be perfect. Hawako perfect kwa kila kitu ambacho unahitaji, and that's why you need to understand that they may also be wrong. Ninashangaa kwamba Noah alipolewa, na sisemi wazazi wakuwe irresponsible, but I want children to learn from this. Why are we supposed to forgive our parents? Because our parents are also human beings. Ninaona Noah amekunywa mvinyo, amelewa, ameanguka chini, ako uchi. I can't understand why it was that wakati Ham alikuja kumwangalia na akaenda kuita wengine, it was wrong. Ilikuwa mbaya kwa sababu inachukuliwa kwamba hakufunika uchi wa babake.
Anaenda kutangaza.
Sasa akaenda kuambia wengine. Kwa hivyo utaona kwamba it is like God expects us as children, we have an obligation kwa wazazi wetu ku understand kwamba wao pia they are humans. We need to forgive them so that we don't also fall into a problem or a curse just because they did wrong and we pointed at them, kwa sababu inaweza kutuletea shida pia. Wakati ambapo Noah alitoka kwenye hali ya ulevi, akaambiwa kilichotendeka, akasema cursed be Canaan. Canaan alikuwa mtoto ya Ham. Kwa hivyo utaona kwamba mtoto alipata tu shida kutokana na Blunder ya mzazi wake. Na hapa ndipo ambapo najifunza kwamba it is good to understand that our parents are not perfect. Don't open up their nakedness. Cover them instead. Help them to be good. And if they do something wrong, it is not in your office. Wewe, mimi siko kwa ofisi ya kuambia mamangu kurekebisha makosa fulani. It is not in my office. I may not be able to do anything about the mistakes of my mother, the mistakes of my father. What I need to do is to cover and forgive them and understand that they are human beings. Wengine walitutesa, wengine walikosa kujukumika, wengine hata walikuzaa na wakakukataa, wakasema wewe si mtoto wao. All those things may have happened, but that does not stop them from being your parents. Usiseme wakati sasa unataka kuolewa na umesoma kwa neema ya CDF na neema ya Guardians, sasa unasema kwamba mamangu hawezi kupata mahari yangu, babangu hawezi kukulako ng'ombe yangu. Rafiki yangu, just forgive them, let them be part of what you are doing, because they are still your parents regardless of the mistakes they made, regardless of the blunders they have made as human beings. Wao bado ni wazazi. Anaweza kuwa ni mlevi chakari, anaweza kuwa ametoka hapa akahamia hapa akafanya vituko, hata unasikia kuaibika kujiidentify na jina lake, but they are still your parents. Honor them and forgive them. Number 3. Number 1 tumesema wasikilize na watii. Ya pili, wasamehe kwa sababu wao pia ni binadamu. They may not be perfect in everything, but understand that they still hold the same office. Number 3, honor them, acknowledge them publicly and positively kuhusiana na kile wamefanya. Support them in old age. Listen to 1 Timothy chapter 5 verse 4. Timotheo wa kwanza 5:4. Ni vizuri kuwaheshimu, ni vizuri kuwatambua, ni vizuri kuwafurahia. Kuna mtu ameniandikia message leo, sijui Father's Day ni siku gani?
Kesho.
Ni kesho. Nimeona mtu ameniandikia ati Happy Father's Day in advance.
In advance.
Sasa sikuwa najua ni lini mimi. Such an acknowledgement inafanya hata mzazi asikie mzuri.
Yeah.
It is something you are acknowledging that you are my father. When others are celebrating their fathers, I also celebrate you as my own. You are my own mother. I celebrate you. That is something that makes a father feel they are honored. A father feels they are embraced and they are loved. Listen to 1 Timothy 5:8 4.
Timotheo kwanza sura ya 5 mstari wa 4. Lakini mjane akiwa ana watoto au wajukuu, na wajifunze kwanza kuyatenda yaliyo wajibu wao kwa jamaa zao wenyewe na kuwalipa wazazi wao.
Wafanye nini? Walipe wazazi wao.
Walipo nasema kwa kuwa hili la kubalika mbele za Mungu.
La kubalika mbele za Mungu. Ndio utagundua kwamba old age, wakati mzazi anazeeka, old age inakuja na challenges ambapo mtu hawezi fanya vitu alikuwa anafanya akiwa kijana. So as a child, you need to honor them, especially when they are old. They need your support. They need my support. It is good to understand that. Inatakana iwe ndani yako. Vijana wa leo, nilisikia mwingine akisema mahali kwamba after all ulikuwa unanilipia fee, haikuwa deni. Ni ukweli haikuwa deni. But really, sikia vile Bible inasema kwamba kama kuna mjane na ako na wajukuu, akana watoto ambao wako well off, inatakana atolewe kwa list ya wajane wa kusaidiwa kanisani.
Vijana.
Wale watoto wamlipe. I love it. The Bible puts it, walipe. That means they are not actually paying the debt per se, lakini wanarudisha mkono kwa kile ambacho mzazi alifanya. If my mother is sick, he cannot take care of himself at the hospital. So he requires me to go there at that time to do what he used to do for me wakati nilikuwa na ugonjwa ya sherekere nikiwa 3 weeks.
Sherekere ni gani?
Sherekere ni ugonjwa ya ilikuwa inaitwa measles, baba.
Unajua kuna kipindi fulani ulisema pelele.
Sasa sherekere ni ugonjwa ya measles. Sa wakati nilikuwa na measles na mamangu akaniangalia pale kwa hospitali.
Ndio.
Na sasa yeye amezeeka, ako na arthritis. There is something I need to do about the arthritis in her age. Yeye alijukumikia mimi nikiwa mtoto mdogo. Na sasa na yeye pia amefika mahali ako vulnerable. I need to do the best I can do. I may not do so much, but I need at least to respond to her need. Why? Katika hii umri anahitaji mimi. Young people, one of the ways we honor our parents is being good to them when they are old. You may not give them the 2 million.
But you can give them 200. Whatever you can be able to do for them, you are paying them. You are being a blessing to them. Niligundua kwamba watu wakishakuwa wazee, even 200 shillings matter to them. Hata kwenda tu kukaa na wao na mai na upige kutu story na kuhu ama na madhe, anasikianga mzuri. Kwa sababu sasa katika hiyo uzee yako peke yake hana mtu wa kupiga naye story. It will be very unfair kwamba there is something you can do. How good is it ndio ati wewe una enjoy, you are living very well extravagantly na mzazi anang'ang'ana nyumbani. What blessing does it give to you? Hata kama mnakaa vizuri na mke wako na watoto mko sawa, but the person yule ambaye alilarako kwa hospitali one month akikungoja ukiwa na yeye pia amekuwa mgonjwa. There is something we have to do in this generation. Paulo anasema watoto walipe wazazi wao. Watoto walipe wazazi wao. That means they should do good to them as a way of reciprocating for what the parents did for them. Paulo anasema kitu katika 2 Corinthians chapter 12 verse 14. 2 Corinthians chapter 12 verse 14.
2 Corinthians 12.
Kuna msimu wa wazazi kuwajibikia watoto na kuna msimu wa watoto kuwajibikia wazazi. 2 Corinthians 12:14.
Biblia inasema katika Wakorintho wa pili 12 mstari wa 14, tazama hii ni mara ya tatu ya mimi kuwa tayari kuja kwenu, wala sitawalemea.
Yes sir. Aha, sitakuwa mzigo kwenu. Aha.
Maana sivitafuti vitu vyenu, bali nawatafuta ninyi.
Aha. Aha.
Maana haiwapasi watoto kuweka akiba kwa wazazi,
Aha, haipasi watoto kuweka akiba kwa wazazi, wazazi kwa watoto.
kuweka akiba kwa wazazi, bali wazazi kwa watoto.
Hiyo ni kusema kwamba there is this phase ambapo watoto haitakani wawajibikie wazazi. And that is why sihitajiki kwamba ninasomesha watoto nikiwa natarajiwa kwamba watanisaidia. But the law will just work for itself. If they will understand the purpose of God in old age, it will be an automatic response. Kwamba wazazi wanajukumikia watoto. But there is something that happens with age. Psalm 71 verse 9. Watoto, kuna stage ya wazazi kuwekea watoto akiba. And that one wazazi lazima tufanye. But there is also the element of watoto pia reciprocating back to their parents at a particular age of their time life, their lifetime.
Ndio.
Psalm 71 verse 9.
Zaburi 71:9.
Yes, sir.
Usinitupe wakati wa uzee, nguvu zangu zipungukapo usiniache.
Yeah. Bwana.
Hey.
Sasa hiyo sasa ndio agony ya kuwa mzee. Daudi anasema kwanza Mungu asimwache. Na hiyo inanifanya nifikirie kwamba kuna wakati ambapo mtu ni mzee, nguvu zimepungua, economy yake imeenda chini, hali yake ya afya imeenda chini, anahitaji watoto. Anahitaji watoto wa kumshika mkono, anahitaji watoto wa kumpeleka x-ray, anahitaji watoto wa kumtia moyo na kumwambia kwamba we are there for you. Rafiki yangu, it is an honor to God. It is an honor to God when you honor your parents. It is a blessing to them because they also were a blessing to you at one point in life and another. Tumekuwa tukiongea kuhusu the first commandment for a young person. Inaitwa honor your father and mother. Listen to them and obey their instructions. Number 2, forgive them and understand they are human beings. Number 3, honor them even in old age. Do what you can to support them because they also did something to support you.
To support you. Wow. Nzuri kabisa. Wow. Ujumbe mzuri.
Ndio.
Ujumbe mzuri sana. Msikilizaji, ni Pastor Steve anazungumza nasi mchana huu wa leo, hasa sema kwamba the first commandment as a youth is to obey your parent, is to honor your father and mother. Na anasema kwamba this is the only commandment that has a reward, two rewards. Hapo katika Ephesians watoto. Anasema hapa katika ujumbe, amen, I'm listening. Huyu ni Flo akiwa Shabwale. Alafu kuna huyu hapa kijana anasema I am a student at Saba Sex School. Natarajia mengi kutoka kwenu na mtakuwa baraka sana kwangu. Oh, kwa hivyo alikuwa anafuatilia mara ya kwanza pale. Kisha naona anasema story ya Ruben inapatikana kwa Bible verse gani? Ni mafunzo mazuri kabisa. Of course Genesis Genesis unaipata pale, story ya Ruben katika Genesis.
Aende atafute tu Genesis.
Genesis anaweza anze kutoka hapa mahali Ruben anazaliwa kama firstborn 29, and then akilaaniwa ni huko tukimalizia Genesis 49.
Yes. Yeah. Uko mbele mbele maje. Yes.
So akisoma kutoka 25 akifika 49 atakuwa ashajua mambo yote ya Ruben.
Kabisa.
Sawa sawa, Benja kutokea Butindi. Kwa hivyo nataka nimregeshe mchungaji aombe pamoja nasi, alafu atakuwa anatupa mwelekeo wa kanisani kule CEC na atakuwa anazungumza mengi zaidi ya hapo. Pia mimi am part of this blessing, I'm learning more things. Last time I was following nikafurahia sana, ilikuwa inazungumza kuhusu peer influence, bado inaenda tu in the same line.
Ndio.
Na pia nimekuja kuelewa si vijana peke yake, because we also have watu wakubwa ambao wanatu influence vibaya.
Yes. This true. And you know, yeah.
So if you listen to them,
And hata kuna watu ambao wametuongelesha wakatupigia simu baadaye wakasema, "Pastor, this has nothing to do with young people. Hili ni neno la Mungu."
Kweli.
Nakumbuka in your Monday program.
Monday, the Monday motivation.
Yeah.
Yes.
Kwa ukweli ni kwamba it is a social law that cannot be broken.
Yes. Yes.
He who walks with the wise. So it doesn't matter which age. Blessed is the man who does not walk in the counsel of the nor stand in the way of the man, anybody.
Walk in the counsel of the wicked. Yes, yes, yes.
This law applies to anybody. Na ndio kwa sababu hata mimi pia ndio you will be surprised kwamba hata ninaposhiriki hili neno, I don't actually look at it kama mimi ni mhubiri tu, hapana. Because this is the word of God. It applies to all of us.
Na tunaambiwa na Yakobo should be the doers of the word.
Of the same one. Yeah.
Anasema kwamba Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana mwalimu, kipindi cha vijana, hakika unanielekeza vyema. Anachukulia personal, napenda.
Yeah.
Anasema siku yaja nitakualika kanisani kwetu wakati mmoja uje ufundishe vijana, maana mafunzo yako yanafaa sana. Huyu ni Christine mamake Vini akiwa Bukanga Mlwanda.
Amen.
So mwaliko unanukia, na bila shaka pastor ukialikwa nipigie simu, nipigie simu.
Tutaenda na wewe bwana. Nitakupigia.
Hiyo siku nafuta na mai inakuwa mtu wa mkono. Anasema I'm blessed so much. Steve, Mwalimu Olindi Simon Hatonde akiwa Bulonga Isia Mayai amekuwa akifuatilia. Karibu mchungaji.
Thank you. Ndio nimekumbuka tu something that happened to me as a young person.
Ndio.
Naona watu wananiita mwalimu, but I know Dio, you cannot believe it. I never wanted to be a teacher. Yeah. Katika ile ujana umetoka shule footballer, bado unaona vitu unasema kuwa mwalimu, hii wezi.
Vitu vingi vingi. Yeah. Choka.
Hakuna. My friend, I was not born again. Nilienda, mzee wangu alikuwa anakaa Nairobi Kibera vile nimesema. Na mama, barua yangu ya kuitwa TTC ilikuja nyumbani. So mama akasafiri na hiyo barua akakuja Nairobi kuniletea hiyo barua ili wanifanyie shopping niende Kericho Teachers College. Katika ujana wangu na kiburi changu na kutojua, nikaona kwamba kwani nini? Mimi sitaki kuwa mwalimu na mtu anilazimisha. Na rafiki yangu mmoja alikuwa amenitembelea, tukatoka na yeye. Vijana, mimi nimetoka village, kijana wa village tu Mshikongolo huku, hata hujui mambo ya Nairobi na unajifuatanisha na majamaa wa Nairobi. Jamaa akaniambia, "Steve, ni nini? Hakuna kitu mabuda wanasema. Si tukitoe, kwani nini?" Tukatoka. Alikuwa kwao ilikuwa Kaloleni. Tukatoka naye kwa hasira. Nikatupa hiyo barua chini, nikamwambia madhe, kaeni na barua. Siwezi enda. Hey! Na siku hizo ulikuwa unalipa 3 bob ufike Tao ukitoka Kibera.
Fair.
Yes. Ufike Tao 3 bob, alafu ukitoka Tao uende City Stadium 3 bob. Na huyu kijana wa Tao, yeye anajua kwamba, na unajua zilikuwa like zile siku za Kenya bus, ile tikiti ya inatoa 3 bob, inatoka 3. Sasa yeye walikuwa wamezoea kwamba bora tu umeonyesha receipt inaonyesha 3 bob, mtu atajua kwamba umelipa tu unaenda. So wao anaunganisha, tumepanda ile basi ambayo inapita inatoka Kibera, I think it was Makina or something ama Line Saba, inaenda hivyo mpaka City Stadium Kaloleni. So 3 bob ilikuwa 3 3. So yeye akalipa, tukalipa 6 bob 3 3, lakini basi kwa sababu inaenda huko akaamua kwamba kwa sababu yeye alikuwa mjanja, anajua vile mambo inakaa tao, mimi sijui. Akakaa tu ngumu kwamba tutalipa hiyo 6 bob na tufike, hatulipi ingine.
Na ukumbuke nyumbani nimetoka vibaya. Sijui wazazi wangu walikuwa wanaongea nini. I had never asked them hata mpaka wakati mzee aliaga. I didn't know wali discuss nini. But things were not happening for me well. Tulipofika tao, kumbe conductor ametunotice kwamba hawa vijana wamelipa 3 bob na wanataka kufika wapi? Ololo. My friend, tumefika City Stadium, tunataka kushuka. Conductor ametushika. Huyo kijana kwa sababu ni jamaa wa tao, amejua vile anapenya ndani ya watu amenini.
Kaepa.
Mimi nimeshikwa huko nyuma, najaribu kuruka, nikajaribu kuruka. Niliporuka kutoka ndani ya gari, na unajua unaruka kama msumari, haujui vile watu wanarukanga wakitoka kwa gari na gari inaenda. Nikaanguka chini, nikachipuka magoti, longi ikararuka. Something came to me. I was not born again. Something came to me. Nikiwa hapo hapo, watu wananicheka, wananiambia ni nini mazee, na umeanguka, na nyinyi ndio wale magebi wa huku tao mnaruka tu kutoka ndani ya nini. Unajua ile watu wanakushangilia, wengine wanakucheka. Something spoke to my heart kwamba ulitoka nyumbani vibaya.
Ndio.
Ulitoka nyumbani vibaya. Hautaamini, si kuenda kwa kina huyu jamaa, nilimwacha akaenda, nikarudi nikatembea. Nikatokea hapa City Stadium, nikatembea City Stadium, hii njia ya kutokea Madaraka hii kwa mguu sasa, sio kwa gari. Nikarudi Kibera, nikaambia wazazi wangu kwamba I'm sorry, nataka kwenda college.
I'm sorry.
Wakati nilisema hivyo, I felt the peace of God back to me. Hiyo ndio siku niling'amua kwamba kama wazazi wanaumwa na wewe kitu, if there is something in the hearts of your parents because you caused them some grief, it cannot go well with you.
Yeah.
Sijui ni nini ingefanya, lakini I just realized kwamba hii shida karibu nikufe huku ni story nimeachana na wazazi. My friend, nimekuambia hiyo example ili ujue kwamba don't underestimate. Pengine kuna hauoni vitu vikikuendea vizuri. Find out your relationship. Pengine unapata ile unaita visirani, ukienda Kisumu something happens. Find out your relationship with your father and mother. Find out your relationship. Pengine umewapuuza, pengine walikurekebisha, pengine ulifanya makosa na wakakurekebisha na ukasikia vibaya, and they are still talking in a grief mioyo yao. Don't live like that. God wants you to be forgiven, and God wants to restore your relationship back with your mother, back with your father. I know wengine ni stepmother, stepfather, they may have offended you, but they have an office they are holding. You don't need to pay them back. You don't need to be bitter against them. Just forgive them because they have an office in your life that you cannot ignore. They are human beings. They are wrong, yes. There are things they have not done right. Even me, for my children, I've not always done right for them. But really, I have a heart to do what is right. The best thing we can do ni kuenda pamoja kwa kila mtu kuchukua majukumu yake. Na kama unaona dalili zozote za namna hiyo, pengine haujaongea na mzazi wako kwa siku nyingi, pengine ulitoka nyumbani in protest, pengine hata ulienda siku hizi unakaa kwa jirani ama unakaa kwa mwanafunzi mwenzako, you are not living well. God can also show mercy unto you. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa adhuhuri ya leo. Umenena na mioyo yetu, nasi tumelipokea neno lako kama lako. Naomba kwamba Bwana unatusamehe mahali tumepungukiwa na utukufu wako. Hata na mimi Bwana, mahali sijafanya vizuri kama mzazi na pia kama mtoto wa mtu, Baba, naomba adhuhuri ya leo turehemu. Wengine wetu kama watoto tumepuuza wazazi wetu, wengine kama watoto tulisaidiwa na siku hizi hatujali hata wazazi. Wengine Bwana tumetoka manyumbani kwetu in protest. Wengine Bwana tumekosa kusikiliza wazazi wetu na visirani vinatufuata kila mahali. Bwana, tunasikia sauti yako. Tunasikia sauti yako. Tunaomba Bwana utusamehe.
Sorry.
Urejeshe wazazi na watoto wao. Urejeshe mioyo za vijana kwa wazazi wao.
Oh yes.
Na urejeshe mioyo ya wazazi kwa watoto wao. Kama mzazi wa prodigal son na prodigal son, tunaomba kwamba hawa watu wapatane.
Oh yes.
Tunaomba wapatane.
Oh yes.
Tunaomba wapatane. Tunaomba upatanisho wa dhati katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Kwamba Bwana kuanzia leo wanasemezana. Kuanzia leo wanaelewa umuhimu wa mmoja kwa mwingine katika maisha yao. Katika jina la Yesu. Chuki ambazo zimekuweko, mapando ya chuki na migawanyiko katika familia, we break their power. We speak reconciliation and restoration. Father and mother, mother and children, in-law and the others, in the name of Jesus.
Jesus Christ.
Baba, tunaomba miaka ambayo nzige walikula zipate kurejea.
Oh.
Kama kuna opportunities mtu alikuwa amepoteza, Bwana zirejee. Kama vile ulivyonifundisha hiyo miaka ya 1990 kwamba Bwana, nikiwa na shida na wazazi ninapata shida kila mahali. I pray, oh God, use the experiences ambao watu wanapitia kuretrace steps zao ili warudi kwa wazazi wao na kuwe na amani. Tunaomba kwamba uondoe roho ngumu. Wazazi wengine wana roho ngumu, mtoto anarudi hawamtaki, mtoto alifanya makosa. Ninaomba kwamba upendo wa mzazi kwa mtoto wake ukarejee tena katika jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Ponya uhusiano ulioharibika. Ponya. Kuna wale walikula school fees, kuna wale ambao waliolewa hata unceremoniously, kuna watoto walifanya vituko. Bwana, tunaomba kwamba mioyo ya wazazi ikapate kuwapenda tena na kurejeshwe amani na utulivu na ushirikiano mzuri. Baba, asante kwa maana umetuponya.
Yes.
Kwa jina kuu la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.
Amen.
Amen. God bless you. Ungependa kuwasiliana na sisi, namba yetu ya simu ni 0720 530 693. 0720 530 693. Mungu akubariki. Mungu akipenda tena kesho tutakuwa hapa 88.3 FM, neno la wakati saa 1 hadi saa 2. God bless you. See you then. Let us continue learning. I know we are youths with a difference in our generation. Amen.
The greatest commandment as a youth, honor your father and mother.
Yes, sir. Yes, sir.
No shortcuts. Amen.
It works.